Ndiyo, tunashukuru kwa siku ya leo kuona mambo ambayo kwaya yetu ya msingi imekwenda kufanya. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana aliwalinda katika harakati zote toka kambini kwenda nje ya kambi tena na kurudi, amewalinda kwenye usafiri, na kwa siku ya leo haya ndio matokeo. Yaani bila Mungu hakuna mafanikio yote. Pia tunashukuru kwa yeyote yule ambaye alitoa mchango wake kwa ajili ya kusaidia hii harakati ili haya siku ya leo yaonekane. Mungu awabariki wote. Na pia tunajua kwamba kama tuko hapa ni kwa ajili ya kuja kuwasapoti ili siku nyingine wafanye labda zaidi ya haya ambayo wameyafanya.
Yes.
Kwa hiyo ndugu, tuangalie namna gani ya kuwasaidia ili tuwape moyo. Tusiwavunje moyo, tuwape moyo.
Makofi kwanza kwa hilo moja. Makofi kwanza.
Basi kwa hiyo nakwenda kutoa shukrani kwa nyinyi wote ambao mmepata mwaliko na kuitikia mwaliko siku ya leo kusanyika mahali hapa, ili Mungu awabariki na yote mtakalolitoa, naamini kwamba Mungu atalilipa, maana yeye hana deni na mtu, huwa analipa mtu. Na kwa hiyo nashukuru sana, sina mengi ya kuongea, lakini Mungu aendelee kutubariki. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Amen. Asante jamani mchungaji, tumeweza kushukuru kwa ajili ya maneno yako mazuri tena ya kupendeza kabisa. Lakini kama ulivyokwenda kusema kwa hamasa tutakwenda kusupport. Wangapi wako pamoja na mimi tupige makofi kwa ajili ya kusupport kwa yetu? Jamani, makofi tena. Yeah. Na mwe sasa mjipigie makofi pale. Wa mwisho kwaya, mko nasema sema nini? Mjipigie makofi kwanza mbele. Makofi ya kutosha na vigelegele. Sawa. Bila kupoteza muda kabisa, naomba wapigaji wangu mpige karumba ka pole pole tuweze kupokea masters. Na aliyeandaliwa awe tayari kwa ajili ya kuweza kutuletea box ya masters. Yes. Twende bila kukawia. Hamna kuimba, ni kucheza tu. Hilo sanduku ambalo limebeba kazi yetu. Na kabla tujaendelea na mambo mengine, nitaomba dada yangu kutoka Dreamers uweze kuketisha hapo box, na baadaye mfuate mgeni wetu rasmi na uweze kumleta. Karibu. Naomba twende DJ, twende na mziki kwa kumleta mgeni wetu rasmi.
Yes. Tambo, fundi mitambo, hakikisheni mko sawa hapo. Kama kuna mtu analeta simu ya kuchaji iweke kwanza ili tuendelee na mambo mengine tafadhali. Alafu muwe makini, sio kila mtu anakuletea kitu unakiweka. Mbele yetu ni mgeni wetu rasmi. Ukimuona kwa mbali ni kama Mwarabu fulani hivi. Sema hawa kameramani wanawatinga tu. Lakini kwa heshima kabisa humu ndani tuna mwimbaji mzuri ambaye nitakwenda kumnyanyua na aweze kukabidhi flash hizo kwa mgeni wetu rasmi, na mgeni rasmi aweze kufungua hilo box. Dadangu Beatrice, naomba tusaidie kama mwimbaji wetu mzuri kutoka sekta ya 5. Takuomba uje uchukue flash kwa heshima yako, mkabidhi mgeni wetu rasmi. Karibu. Kwa kule yani, sasa wewe kumbe unazunguka kaa kule. Yes, naomba upande kabisa kwenye mimbari alafu utakwenda kumkabidhi. Jamani, si makofi kwa dabe ya basi. Jamani, afu ndi mitambo ni wa wapi hapa? Yaani mzime vitu vyote mtuachie hizi mic tu. Gitaa mshushe hivi. Hawa wanatoka Mvugwe. Safi sana dada yangu Beatrice, mwimbaji wa bien. Kwa heshima yako na kwa heshima ya kwaya yetu, tunaomba uweze kukabidhi hilo box kwa mgeni wetu rasmi, na baadaye nitakwenda kupa mchungaji ahombe kwa ajili ya hiyo kazi. Makofi anapokabidhi, makofi mengi. Ninamkabidhi mchungaji uombe kwa ajili ya kazi hile.
Baba yetu uliye juu,
Ndio.
tunasimama mbele zako kwa kazi hii, kwa vijana wako, kwa watumishi wako.
Amen. Amen.
Mungu, tunaposimama mbele zako tunasema sifa na shukrani zikurudie wewe Mungu kutokana na kazi hii.
Amen.
Angalia mgeni rasmi ambaye amesimamia kazi hii, naomba muwezeshe, nguvu zako tosha zishuke katika maisha yake, uwezesha kundi la vijana hii ili waendelee kuendelea injili katika ulimwengu pote, katika jina la Yesu tunaomba baraka kutoka kwako zishuke kwako Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen. Chapia Yesu makofi. Mgeni rasmi mpaka akabahatika kusalimiana na mchungaji. Amen na mchungaji. Amen. Napendeza. Makofi kwa mchungaji tena. Bila kuponda muda, mgeni rasmi, hicho ulicho nacho unakijua na kukifahamu vema, lakini tunatamani kuweza kusikia kuna kitu gani utakwenda ukijibu kwenye risala, lakini na kuweza kuwaongoza au kuwasapoti wadogo zetu kwa kazi ambazo wanakwenda kuzifanya. Lakini kabla mgeni rasmi hajasema, nikuase na wewe kwamba leo tufanye kitu cha tofauti. Wakati tunaenda kuchangiza michango pale, sikutamani nije nikuchukue, lakini nataka useme na moyo wako, uje utoe sadaka safi. Yeah, msinilazimishe nije nikuchukue, lakini nahitaji moyo wako useme na wewe na tuweze kusapoti wale ndugu zetu. Wakati mgeni rasmi tunampa nafasi ya maneno machache lakini mazuri, na mgeni wetu rasmi amevalia vitu vyeupe, ina maana kuna mambo mazuri. Makofi kwa mgeni rasmi. Yeah. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo.
Tumaini la wengi.
Asalamu alaikum.
Walekum. Bako
Sawa, niseme nimeshukuru sana kwa fursa hii ya jioni ya leo. Nimeambiwa nipate kufunua boksi katika jioni ya leo ambayo imebebea masters kwa ajili ya watoto wetu wa Uamsho Kwaya. Pia nimeambiwa niwe na neno la kuzungumza kwa ajili ya hii kazi, nitafanya nini au nitawasapoti vipi?
Yes. Ndio.
Wasionifahamu kwa majina, naitwa Dunia Alenge.
The boss.
Kwa sasa hivi natumia jina la Abisenga Alenge.
Kabisa.
Niseme kwamba najivunia kwa kazi hii kwa sababu endapo kama mmeipata risala vizuri, mtakuta jina langu limetajwa sana humo ndani.
Yeah. Kabisa kabisa.
Mshauri namba 1, mwenyekiti wa kundi la maandalizi Youth Dreamers, tena mwenyekiti wa ujana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa heshima na taazima kwa ajili ya Uamsho Kwaya na kwenda kufunua boksi. Boksi hii nimeona ina flash. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa ajili ya Uamsho kwanza.
Amen. Asante.
Hizi flash siwezi nikazipeleka zote mwenyewe nyumbani. Ina maana hii ni kazi ambayo natakiwa tufanye wote kwa jumla ili tupate kuwa support hao watoto.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niulize MC wangu, sijui nitamke neno au itakuwa kukaribisha jopo nililonalo ndipo tuanze kutamka maneno.
Mimi nilitamani uweze kusema,
Bwana Yesu asifiwe.
lakini sijamaliza. Nilitamani uweze kusema, lakini kabla ya kusema tupate vijana wenye nguvu zao huku ambao wanajielewa watakao kufanya wewe useme.
Ndio. Basi kama wapo.
Wewe unaweza ukawasema au unaweza ukawataja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yeah.
Okay.
Yes.
Imana ishimwe.
Ishimwe chana.
Mimi nakuangalia watu wameng'aa na hao watu wamevalia kiasi kwamba mtu mmoja amevalia 100,000, atashindwaje kunisapoti?
Yeah. Yes.
Sijui nishuke kwa chini kwa sababu wengine majina siwajui.
Sema hiyo ndala unaitumia tutaki watu wengi waione. Lakini kwa sababu ishakanyaga Munyarugusu, pita mbele ubabebe.
Ndio. Asante.
Batu disi tu.
Jamani, mbona muziki hamna?
Wale wapigaji mko mnapiga pole pole. Sitaki fujo.
Yes sir.
Ili tuende haraka haraka.
Mgeni rasmi.
Iko hivi, ngoja. Kuko ranja kwanza watu wawili, hapa watu wawili, hapa watu wawili, kule watu wawili.
Ndio. Yes, kwa upendeleo zaidi nitaanzia hapo. Wa kwanza
Makofi kwake tafadhali. Asante.
mimi nitakuwa nafanya upendeleo. Wa pili.
Yes.
Iyanjo mariage mpakondo. Dada, shikamo.
Marahaba.
Unatoa shilingi ngapi dada? Usiniangushe na upamba ma.
25,000.
25,000. Makofi kwa 25,000.
25,000 kesh.
Wende dada. Nakia kwa bosi ya mboka. Focho ye Koffi Olomide. Eno shenete eno yikele ya laki. Hii shati yenye vala kama una 50,000.
Wewe umetoka Zimbabwe,
Mke iko Zanzibar.
mke wako yuko Zanzibar.
Ndio. Nikaona tu SMS inaingia kwenye simu.
Ndio.
Sikusema vingi, lakini nilijua. Akaniambia eti mume wangu nakutumia nauli, teremuka. Wende nisimamia kwenye uzinduzi wetu.
Ndio.
Alikuwa mwimbaji tena mtumaji.
Yes. Yes.
Kwa majina anaitwa Christina Isaac Pepe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hela yake niko kwenye M-Pesa, nikikaa chini na watumia kwenye M-Pesa yao.
Okay.
Ni 500,000.
Makofi mengi kwa ajili ya 500,000. Haya, imeisha.
Imeisha kaka.
Kailo leo bwana.
Kujiangalia kwenye suti.
Unajua ukiwa na suti sawa, huwezi kuonekana unakula kula miwa nini, hapana. Ukiwa na suti yani mtu hata ukisimama mbele za watu wanahisi unasema vitu vya msingi, labda unapitisha kwa Kiingereza humo ndani wanasema ile suti iko salama ile.
Basi kwenye suti naongeza 20,000.
Makofi kwa ajili ya 20,000. Haya, hivyo ndo sawa. Karibu Papana Pesos Ezope. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Inapendeza, haipendezi?
Inapendeza.
Ongereni wa mwisho, ongereni eh.
Yeah. Makofi mengi sana wa mwisho, makofi mengi. Asante.
Haya, hapa nimekuja, nimewakilisha mdogo wangu anaitwa Martin
Ndio. Yes.
Cadet
Okay.
Mwanja.
Mwanja. Kasemaje huyo mtu?
Mdogo wangu ameniambia kwa sapoti ya Uamsho milioni 1.
Ndio. Makofi ya kutosha jamani. Yes, unajua kuna yani unavyoisema tu milioni 1 tu kila mtu anarizika. Baada ya
Kwa hiyo kwa kumalizia, kwa niaba yangu 200,000.
ndio. Wapi vigelegele?
Baada ya hapo nasomesha M-Pesa.
M-Pesa.
Atakaye follow and follow in box.
Kweli. Barikiwe sana. Bila kuwachosha wageni wangu rasmi, tumeweza kushukuru kwa ajili ya support yenu. Sasa mnaweza mkaenda kuketi ili tuendelee na mambo mengine. Tafadhali naomba wapate njia hapo ili waende kuketi. Na niombe dada zangu muweze kuniletea watu wa nne hapo kwenye jopo la viti vya heshima, na tuweze kupata watu wengine tuendelee kutoa. Ma sister wa Dreamers, naomba dada zangu wote mmejaa na makaratasi. Mbona kuandika natakiwa mtu mmoja tu. Dada zangu wa Dreamers mnaniangusha. Karibu. Yeah. Yes, asante. Asante. Yes, karibuni sana ndugu zetu wa viti vya heshima. Mbele yenu ni wageni wetu walikwa, lakini pia tunaweza kutamani kuweza kusikia ni vitu gani ambavyo mmekwenda kuvileta kwa ajili ya kuweza kusupport kundi letu. Hivyo basi, karibu kwa mmoja mmoja ili tuweze kusikia mnasema nini. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ya, kwa wasionijua naitwa Ramso Madola.
Ndio.
Kwa niaba ya Uamsho Kwaya
Yes.
naipenda sana.
Yeah.
Natoa 260,000.
Makofi ya 200,000. Yes. Wakati unatoa 250,000, huyu dada atakuja kuongezea. Mfate pale dada, mfate tu. Nenda kamuongezee. Yeah, yani kuna dada zetu hawatupi shida. Mpe mic, mpe mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nimechangia 5,000.
Yes. Makofi kwake tafadhali. Hey. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kama unampenda Yesu tusalimiane namna hii.
Yeah.
Asante. Kwa majina naitwa Hamisi Mudimbe, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mwalimu wa Nuru Kwaya pale section Bethsaida.
Nimependelea pia kusapoti kwaya yetu ya Uamsho.
Ndio. Yes.
Mimi binafsi nitachangia shilingi 100,000.
Yeah. Makofi kwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa niaba ya Nuru Kwaya nitachangia 20,000.
Amen. Anyway. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba yangu nitatoa shilingi 5,000.
Amen. 5,000. Tumekuongezea shilingi 10,000 bwana. Safi sana. Naomba dada wa Dreamers chukua maiki umpe mgeni wetu mwingine. Yeah. Na kaka yangu ambaye tayari umetoa unaweza ukaendelea kupumzika. Okay, sawa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba tupungiane mkono namna hii tafadhali.
Yes.
Yes. Kwa majina naitwa James Mwene, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili,
Yeah. Ndio.
lakini ni mwenyekiti na mwongozi wa The One Family Gospel, wale ambao wamepiga praise and worship.
Yes. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapo wawakilishi wa The One Family watahusika.
Hey.
Pia ni mwalimu wa Nuru Kwaya, msaidizi wa mwalimu Amis Mudimbe pale sekta ya 5.
Safi sana.
Haleluya. Pamoja na hiyo, ni mmoja kati ya watu ambao wanaipenda sana Uamsho. Uamsho tupo. Asante sana. Kwa niaba yangu, kwa ajili ya kusapoti kwaya yetu Uamsho, nitatoa 100,000 cash.
Makofi mengi jamani.
Pamoja na hiyo, nitaomba Grace pamoja na nimeongeza 30,000 ili tuweze kuongeza hiyo 50,000.
Makofi kwao tafadhali. Sasa nyie sijui niwaongezee au niwapunguzie?
Utuongezee.
Niwaongezee.
Yes.
Dice peko huku. Dice pe kuya. Haiko pale dice pe. Kuya. Yongezee walimu yako huku. Mimi nawaongezea mtu, siwaongezei pesa.
Yes.
Dice pe kuya mama. Aishaenda kunyumba. Banapenda kwenda.
SP njoo. Yes. Esperance Rajab. Makofi kwa ajili ya Esperance Rajab pale. Oh, Esperance Rajab. Unajua amesafiri kutoka mbali. Yes. Nitaomba hao wahusika wa The One Family waweze kuwa na neno kwa ajili ya kusapoti Uamsho Kwaya.
Mmetoa shilingi ngapi? Mmetoa shilingi ngapi? Ongeeni kwanza. Toa tu bwana, siziko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, kwa majina naitwa Grace Asumani. Mimi ni Mkristo nampenda Yesu. Pia ni miongoni kati ya The One Family.
Okay.
Tumeshukuru kwa mwito ambao waliona tunafaa, wakatualika na sisi tukakubali.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo kwa niaba ya The One Family tunatoa shilingi 100,000.
Kabisa. Yes. Wapi vigelegele?
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, na kwa niaba yangu kwenye Uamsho Kwaya kuna marafiki zangu katika Kristo, siwezi nikawaangusha.
Yes.
Yoze na Dastela wako pale, ni waimbaji wazuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo kwa niaba yangu nitawatolea 5,000 cash.
Asante.
Asante sana.
The One Family, kuna kitu sijaelewa. Hivi ni keshi au ni ile deni deni?
Hela ipo, usiwe na wasiwasi.
Hela hii wewe. Ngoja, ni keshi au ni deni?
Tunatuma mpesa chapu.
Haya. Sasa hiyo sijui kama ni deni au keshi. Haya, karibu. Hivi Dreamers jamani, mbona mko busy na makaratasi wakati mama ameng'ang'ania mtoto hapa?
Tunaomba Turudishe maiki kwa Esperance Rajab.
Awachangie kwanza walimu, kwa sababu tunamuona alivyo amevaa gauni, lakini pia anatarajia kwenda Marekani. Ya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Esperance Rajabu.
Amen. Yes.
Kwa ajili ya kazi hii nitawasapoti kwa shilingi 10,000 kesh.
Kesh. Barikiwe dada. Utakoruje nayo tu hii. Ewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Mariam Bayo.
Ndio.
Mimi ni mke wa mume mmoja
Kabisa kabisa.
na nampenda sana. Amena.
Yo. Unaona venye unaanzaka iko humu.
Hapana.
Ah, utaenda msalimie.
Sawa.
Haya.
Mimi nikiwa Director Zixi kwa niaba ya mwili hapa na support 50,000.
Okay. Ndio.
Amena.
Amen.
Amezuilika kidogo, unajua usafiri nini.
Alafu nakuletea huyu dada ukimaliza kusema atasema.
Yes. Kwa niaba yake
Yes.
anatoa 50,000.
Amen.
Asante sana.
Uamsho, sijasikia vigelegele kwa uamsho. Asante. Okay. Hawa ni wageni nani, Dreamers. Huko nyuma kuna watu wangu nataka waongee baada ya mke wa Zix kuongea. Hongera sana mama, umeongea vizuri. Naomba tuwape maiki walioko nyuma alafu tumalize na wageni wetu wawili. Dada yangu anatumia simu gani? Hivi ni kifaa cha mawasiliano au ni simu? Basi karibu kumbele. Okay.
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, kwa majina naitwa Justine Waridi.
Yeah.
Ya, kwa niaba ya kazi ya Bwana mimi na shilingi 10,000 pamoja na mtoto wa dada yangu.
Ndio. Wow, mbarikiwe sana. Hiyo ni keshi. Kukua kipya madeni. Mshatoa pamoja na mtoto wenu tena deni. Kukwaki. Karibu dadangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Cecile Fikiri.
Amen.
Kwa ajili ya kwaya yetu natoa shilingi 10,000.
Ndio. Wow, kesh. Deni. Wa cameraman, mbona mko unazungukia hii basi yangu ya pesa sana? Hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Kabla sijatamka nikiomba kwanza familia yangu ipite hapa mbele.
Familia yako ipo eh? Wakati tunasubiri familia tumalize na hawa.
Familia hiyo.
Ndo familia hiyo.
Nikiomba kwanza dada zangu apite hapa mbele pamoja na ndugu zangu.
Na huyu ndo mama, shangazi, mjomba, jirani.
Jirani ndio.
Haya sawa.
Dada pita hapa mbele.
Jamani, familia situje.
Nikiomba dadangu mwingine hapa hata Yosho pita hapa pamoja na Sha.
Naweza mkapumzika. Yes, familia yako. Kaka we bado. We bado. We nakujua, we ni mtu wangu. We unakaa, hiyo ni ya kwako. Sawa, familia imenee.
Bado wawili hapa.
Bado wawili. Au hawakujui? Hebu jitambulishe, maana usije ukasema familia kumbe hatuna familia humu ndani. Wapo, wako wapi?
Ndio. Tena kubwa tena.
Kubwa. Safi sana. Ehe.
Ya, kwa majina nafahamika kama vile Director M kwenye wasifu wangu wa kazi.
Yes.
Lakini majina kamili nafahamika kama vile Mwene Batu Alwende.
Mwenye bato alwende.
Yes.
Ehe.
Ya, kwa ajili ya familia yangu hapa natoa 25,000.
25,000 cash.
20 deni, 5 cash.
Mnaanzaga kulipa zile ndogo au sio? Sawa.
20 kwa nyumbani.
Fresh. Hebu pita pale nyuma kuandikisha. Mimi nilisema mtu mmoja akae pale, yani hao watu hao. Dreamers mngekaa zenu chini huko mbele mnatusumbua. Tunashuti afu tunaona makundi makundi huko. Tukae kwenye viti. Nitakuwa mimi natuma watu wapo wanawafuata pale. Karibu kaka. Baada ya hawa mgeni rasmi tutakwenda kuona kipande cha muziki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Kwa majina naitwa Alfredi Kamili Alwende.
Ndio.
Yeah. Okay, mimi ni mtumishi wa Mungu
Yes. Kabisa kabisa.
na nimefurahi sana kwa sababu nimekuja huku kwa sababu ya wimbo ambao unaitwa Kae Tusemezane.
Okay.
Ni wimbo ambao naupenda sana.
Wow.
Naupenda sana.
Hongera sana.
Lakini kulingana na uchumi wa familia, kweli familia hii ni kubwa sana na hadhi yake ni hali ya juu.
Ndio. Kabisa kabisa. Dada pita.
Nisema kwamba familia hii walio wengi kwa sasa wanaandaa vitu vingi sana huko majuu.
Yeah.
Hivyo performance yetu ni kama jinsi ambavyo umeona hapa ni dhaifu.
Ehe. Yeah.
Lakini kwangu mimi siwezi nikakubali ile hali iwe ya hali ya chini, hapana.
Ndio.
Kwa kile kidogo ambacho niko nacho nitaonyesha kwamba familia hii ipo.
Amen. Yes.
Okay, mimi na mke na mtoto mmoja ambaye jina lake ni Dani Gabi.
Okay. Yeah.
Mtoto wangu anaitwa Dani Gabi.
Okay.
Dani Gabi, Dani ni jina ya utumishi na Gabi amechukua jina la kakaangu. Okay. Mimi
Nyoka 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 barabara ya kwenda Makere. Achana na hizi za kwenda Kasulu.
okay, sawa.
Eh.
Simu nilipokea wakati tuko kwenye mkutano wa Pasaka, nikaambiwa kwamba ndani ya moyo wangu hakuna mtu ambaye amenipatia pesa.
Yeah.
Ndani ya moyo wangu kwamba uende kwa sababu ya ule wimbo, uende ukatoe shilingi 100,000 cash.
Asante sana kwa ajili ya shilingi 100,000. Hiyo ni keshi. Iko hapo? Karibu dada. Nipatie nayo hapa. Leta huku.
Bwana Yesu asifiwe.
Leta huku. Amena.
Kwa majina naitwa Angel Elisha.
Ndio.
Kwa niaba ya mdogo wangu Faraja, ndio maana niko hapa.
Ndio, okay.
Amewasapoti watoto wetu kwa shilingi 150,000.
Makofi kwake kwa dada yetu.
Kesh.
Kesh. Mwendo unapendaka wewe. Kona dadangu beba na wewe. Wewe uko na watu Bulaya dadangu, seme vya mzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa ajili ya hii kazi ya Bwana, kwa upande wangu nimetoa 100,000.
Ndio.
Lakini pia niko na mtoto wangu, siwezi nikamwacha.
Mtoto wa wakala.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa niaba ya mtoto wangu amewatolea shangazi zake wako pale, ingine 100,000.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila watazipitia nyumbani pale.
Sasa dada, subiri kwanza. Kwa ajili ya kagauni ka mtoto. Maana kagauni kazuri.
Asante pia.
Hata 2000 tu.
Naitoa 2,000.
Dada ongeza ingine zero nyuma.
Hamna, nikiongeza hapo naandanganya kabisa.
Asante dada. Huyu dada ametoa 200,000? 202,000. Mwe wa mwisho, makofi ya mingi pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imependeza haijapendeza?
Imependeza.
Wana Uamsho mpo? Ya, kwa majina naitwa Sabina Sadi.
Sabina Sadi.
Mimi hapa nimemwakilisha Faraja Fideli. 200,000 kesh.
Hakuna mbambamba. Asante.
Ila zipo kwenye mkoba naenda kuchukua.
Kwenye mkoba Na kusubiri sitasahau. Haya, karibu dadangu. Dada Fresh.
Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, samahani, nimezoea salamu la Kikatoliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Veronique Bini Msafiri.
Yes.
Kwa niaba ya wadogo zangu nimetoa shilingi 10,000, wataifuatia nyumbani.
Asante. Pita pale kwa mwandishi, dada zangu wako pale. Ngoja turudie kwa huyu jamaa hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Tuwapigie wana Uamsho makofi mengi sana.
Asante.
Ya MC utanikumbusha awali nilitoa shilingi ngapi?
Awali problemu ulitoa za mingi, iko saa vile 200,000 hivi.
Desa.
Ha? 250,000. Problemu Kiswahili ulisema mkiswahili 250,000 kama nini hapo? Bei.
Wanasema kwamba mwanaume abwabwaje pesa inaongea.
Yes.
Kwa upendo ambao niko nao na Uamsho, nimeongezea 100,000.
Yeah.
Iko wapi sasa? Ah, uko nayo. Ngoja wakati kaka anakuja, karibu sana mkubwa wangu. Safi. Huyu kaka nampenda sana. Uanze kwanza kushika mic, alafu niombe kwa heshima na taazima, kwa sababu dada zangu kidogo wako busy. Wageni wangu rasmi wote tuje hapa mbele kwa heshima na taazima wote. Yeah. Ongeza makofi ya mingi. Alafu baadaye yale makundi tuliokwenda kuyaalika tutaanza kujiandaa kwa ajili ya kusupport wenzetu. Tukimaliza wageni rasmi, makundi yaliyoalikwa tutakwenda kujiandaa, na kabla ya makundi nitakwenda kuwaleta watu wa VIP, la vie interdite aux pauvres. Na nasema yani wote kabisa, wote ambao walikuwa hawajaja hapa mbele wote waje. Na nirudishie huyo kakangu mzuri jamani. Naomba aje tu, naomba wote waje, wote. Venus, naomba nisaidie kuwaleta watu tafadhali. Hao waache bado wanahesabu dawa. Okay, sawa. Kaka, tunaweza tukaanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uamsho Kwaya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru kupata nafasi,
Ndio.
tumeweza kuja kusapoti.
Yes.
Tuna shilingi 50,000 ambao tutaweza kusapoti kidogo tu kwa kwaya ya Uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Yes, sister. Twende kwa mwingine.
Sawa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusema kweli watu mmepoa sana. Haleluya.
Amen.
Uamsho. Na nyinyi mmepoa. Mmepoa. Lakini mnaelewa neno kupoa ndo nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimutaki tenda bino bantu balete balo elo na mbula.
Ndio. Tabalwala. Ikelele kama basoto pesa yacho baitebilia mtwanji lwala.
Haleluya.
Amen.
Basi vigelegele kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Sawa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, kwa majina mimi naitwa Jacques Susule, lakini pia ukiongeza Baba Comfort itakuwa vizuri sana.
Baba Comfort.
Haleluya. Sio hapo. Batu mko na wivu na mke wangu.
Hapana, tuna wivu.
Sasa naona watu wako kimya. Watu wamepoa sana. Sawa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesimama hapa kwa kumwakilisha ndugu yangu, rafiki yangu aitwaye Rajabu Ngoi, lakini watu hupendelea kumuita Rajabu ni Raja.
Niko kuletea garso.
Aje tu, hamna shida.
Waendelea.
Yeye kama vile yeye amejisikia kusapoti kundi hili na 500,000 ambazo kabisa zipo keshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makofi kwa ajili ya 500,000.
Amen.
Makofi kwa ajili ya 500,000.
Asante.
Asante sana.
Baba Comfort.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Reze Estetike ya Ngoyo.
Amen.
Sema ya Ngoyo. Ya Ngoyo.
Yangoyo.
Mimi nipo hapa nawakilisha ndugu yangu Bya Mungu. Jana alinipigia simu kwamba nikute Dubai. Nikaenda Dubai nikankosa. Eti nipo China. Kwenda China nikankosa. Sasa hapo wapi huyu? Akasema kwamba yupo Marekani, kwenda Marekani nikamkuta. Akasema kwamba nipelekee mzigo. Nikasema fresh. Akanipa keshi ni 600,000.
Ndio.
Bila kusahau mke wangu. Nisamehe mke wangu, nilikuwa nimeshakusahau. Kiangara. Nimekuja na mke wangu.
Mke wangu.
Yesu asifiwe. Naomba msogee.
Mke wake yuko wapi? Mbona siamuona?
Haleluya.
Amen.
Sawa, nimesimama hapa kwa kuwakilisha support ya rafiki yangu kwa ajili ya Uamsho Kwaya.
Ndio.
Kwa niaba hiyo tunatoa 500,000 cash.
500,000. Wapi Uamsho vigelegele? Okay. Mke wako alikataa kutoa 5,000. Ah, sawa. Endelea kuandika mama. Hakuna shida.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Jafet Yaredi,
Jafet ya ready.
lakini nimesimama hapa kwa kumwakilisha Biapula Ariet Salima ambaye ni bibi yangu mzamama akiwa hapa USA.
Ndio. Yes. Okay.
Kwa niaba ya kusapoti Uamsho Kwaya amewachangishia shilingi 250,000.
Ndio. Safi sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Bayana Lusambia Gilbert maarufu Baba Sela.
Yes. Yeah. Karibu sana Baba Sela.
Sela mwenyewe yule pale.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyokuwa nyumbani nilipigiwa simu
Sela pita kwa hapa mbele. Endelea tu babangu.
jana na shemeji yangu anaitwa Roda Lusambia, Roda Mambo, mtoto wa mzee Mambo.
Yes.
Akaniambia kwamba yuko bize, hakuweza kufika hapa.
Ndio.
Akaniambia kwamba nije nimwakilishe kwenye uzinduzi huo amealikwa. Kwa hiyo mzigo ametuma na amesema kwamba niulete kwa kusapoti Uamsho Kwaya pamoja na mtoto wake Sela ni 500,000.
Yeah. Ndio. Yes. Ndio. Makofi. Hiyo ni keshi.
Zitapatikana baada ya
Baada ya tukio.
ndio
Mtajuaje?
hizo zipo. Niamini kiongozi.
Haya. Asante. Barikiwe sana.
Sawa. Kwa hiyo
Hakuna hata keshi juu ya Sela.
sikujiandaa hivyo, sikwambia kwamba ni yani ilikuwa emergency.
Hakujiandaa. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Sela, papa atakutolea ngapi deni?
Kwa niaba yake basi nimemtolea 5,000.
Ehe. 5,000. Keshi. Mpatie mkono papa. Msalimie, msalimie. Asante. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Majina ni Jonas Amuri Jean Walalia. Nimesimama kuwakilisha mwana Uamsho kwa jina la Matendo Amuri Kasasa.
Yes.
Mimi sijatoka hapa kufika Marekani wala wapi. Zimenikuta hapa hapa. Keshi 500,000.
Amen.
Lakini pamoja na hiyo nasikia MC wetu anauliza uliza uchafu wa juu. Uchafu wa juu kupitia wanangu hapo ni 11,500. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kwenye hesabu tafadhali wanakamati, aka ka 500 nikaone aka. Yaani mfanye hesabu zenu zote lakini kuwe na 500. Ukiniletea sasa ilikuwa 8,200,000, hapana. Ngoja nikupe flash. Na upumzike kabisa. Asante, ubarikiwe sana. Ngoja karibu kakaangu. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Guy.
Yes.
Kwa niaba ya familia yangu naweka 5,000.
Yeah.
Kwa niaba ya familia 5G naweka 5,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila ni deni.
Deni, pita hapo kwa mwandishi. Mpe maiki aliyoko nyuma yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa niaba kwa sapoti wanakundi hili nimeweka 5,000.
5,000. Cash.
M-Pesa.
M-Pesa. Kina dada wa kujielewa bwana. Ni M-Pesa tu. Wape nani pale wakupe tili pale.
Haleluya.
Amen.
Ya, nisiwe mwongeaji sana.
Uwe mtoaji sana.
Nitachangia 5,000.
Yo. Ni kesh.
Ya, ni kesh.
Hauna mbambamba. Basi kwa heshima natazama niweze kuwaleta pia wageni wangu. Kwa jina maarufu tunaita VIP. Karibuni. Twende na kamziki kidogo. Alafu dada mmoja wa Dreamers ataenda kumbeba yule mtoto aliyoko na yule mama pale. Yeah. Wakati VIP wanakwenda kutoa, ngoja niweze kuialika Happy Family tayari wameshatoa. Naenda kuialika Upendo Kwaya FPCT Beteli. Upendo Kwaya FPCT Beteli, kama kuna mwakilishi. Hawa nilikuwa nao wiki mbili hao. Hivi mwakilishi ni nani huyu? Happy Family tayari. Upendo Kwaya FPCT. Ah, okay. Mbarikiwe sana. Jamani, tuwapigie makofi wale watu kwanza. Safi sana. Yes. Gospel Miracle. Kama kuna mwakilishi Gospel Miracle. Yes. Tunaanza na baba, karibu kwa neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari za jioni.
Salama.
Sawa, na mimi nina furaha kufika kwa wakati kama huu kwa kusapoti watoto wetu hawa.
Ndio.
Ila nafurahia sana kwa maana nina familia yangu ya watoto watatu ambao wanashiriki kwenye kwaya hii.
Yes.
Kwa niaba yangu mimi mwenyewe natoa 20,000 kashi.
Ndio.
Kwa niaba yao natoa 30,000, wataichukua kesho kanisani.
Yes. Makofi kwao tafadhali. Asante. Wewe ngoja nikupe tu flash. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Ya, kwa majina naitwa Agwe Ininga bin Kiom. Nina mke na watoto watatu.
Ndio.
Ukipenda niite Baba Ezekieli au Baba John, ndio kaka yangu wa kwanza mwetu.
Baba Ezekieli unatoa shilingi ngapi? Yeah.
Kwa niaba ya kwaya Uamsho, kwa maana na mimi ni mwimbaji pia, ni mwimbaji pale section Jumbe, nimewachangia 25,000.
Ndio. Yes. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya Osman Ability nawachangia shilingi 10,000.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesimama hapa kwa ajili ya kumwakilisha wifi yangu Grace Furaha.
Yes.
Amesapoti kwa shilingi 150,000.
Amen.
Cash.
Yes.
Kwa ajili ya mdogo wangu ningeomba asimame apite huku mbele.
Wakati mdogo wako anakuja, mpe kaka na yeye ajaribu kusema.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa niaba ya ukumbi huu natoa 50,000 deni.
Kesh. Deni. Barikiwe sana mdogo wangu. Mpe dada hapo tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Sylvie Gosbert.
Kumekucha. Ehe.
Kwa niaba ya Uamsho, kwa upande wangu mimi na mtoto wangu tunatoa shilingi 20,000.
20,000.
Cash.
Sasa ngoja kwanza, mpatie kwanza mke wa Gosbert. Alisema utoe shilingi ngapi? Gosbert alisema utoe shilingi ngapi?
22.
Ongeza 10 basi.
Kwa niaba ya Gosbert naongeza 5.
5, thank you. Sawa. Sasa hapo ungemwangusha, ningempigia simu baadaye nisema mke wako amekuangusha angusha huko. Karibu dadangu.
Sawa, kwa ajili ya mdogo wangu na mimi pia tumeongeza shilingi 10,000.
10,000. Mbona mdogo wako kama anataka kuongea vile? Haya, sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya kazi hii nitasapoti shilingi 30,000.
30,000. Makofi kwake tafadhali. Adhabu ya. Hakuna hata kuongeza. Mpatie kwanza maiki.
Tutaongeza inbox.
Haya, sawa. 30 ni cash. Naziomba huko mbele. Karibu.
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Sarive Simbi Prince, mtoto wa familia Renyant.
Yes. Ndio.
Okay. Mimi sijaja kumwakilisha mtu, lakini nimejisikia tu nichangie kundi la Uamsho Kwaya. Amjambo. Okay, nimetoa shilingi 50,000 cash.
Okay. Sawa.
Okay, lakini pia bila kusahau kundi la vijana wa G3 kwa pamoja tunaweza. Pia nimewatolea 5
Kweli.
cash.
Cash. Hapa ba makeshi ndo napendaka hapa mimi. Nipatie frank. Mike nipatie ule mimi ni frank.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya Uamsho natoa 5,000.
5,000. Mwangalie ule huyo hapo mdogo. Ah, safi sana. Mnipe kwa hela huku.
Jamani, Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye mic hapa ni mtu muhimu, kwa nafasi muhimu, kwa watu muhimu.
Kwa wakati muhimu, sehemu muhimu. Hebu chapa makofi wa mwisho kwa ajili ya mtu muhimu. Yeah.
Pamoja na huyu kijana ni wajumbe kutoka kwaya Upendo FPCT UTM Sepake Beteli kwenye kona.
Kabisa kabisa. Yes.
Yeye atasema kwa niaba ya kwaya, lakini mimi niseme kwanza, mimi kama mimi
Bora hata umeanza hivyo hiyo.
napenda sana Uamsho Kwaya
Sana.
Jamani, hii kwaya ni kwaya ya ukweni kwangu.
Yeah. Ukweni.
Ukweni.
Ba muko iko humu.
Mbona machokozi sasa? Mama watoto, naomba MC umruhusu mama watoto aje hapa mbele.
Ah. Akuye. Dada kuye, kuye. Kuya dada. Jikui.
Kuya, kuya.
Ah.
Kuya.
Kuya dada.
Kuya sana, kuya sana. Amen, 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 amen.
Ah ah.
Kwenye kwaya hii kuna shemeji zangu hapo wa kike na wa kiume.
Yeah. Yes.
Tafadhali kwa heshima yenu naomba mnisogelee tafadhali.
Mashemeji.
Kuna shemeji zangu hapa jamani, nimefurahi sana kuona hao watu muhimu kwenye hii kwaya. Nimependa sana. Yes. Nimependa sana.
Angalia vizuri, kwaya nzima ni kama familia ya kwetu.
Yaani sio kama, ni familia.
Asante kunijazia. Sasa mama watoto alisema yeye kama yeye ashaweka hapo 15,000. Tayari imeshaenda hiyo. Sasa na mimi nasema jamani, kwa niaba ya mama mnamuonaje huyu mama?
Huyo mama ni wa kwako.
Ah, sawa. Ni ubavu mrefu kati ya mbavu zangu za kushoto
Kabisa kabisa.
Pamoja na ndugu zetu hawa waimbaji wa Mshokwaya. Ninaongeza kwa ile idadi ya mama shilingi 10,000 keshi. 10 keshi.
Yes.
10 keshi.
10 keshi.
10 keshi.
Sio ya kuombaomba hiyo.
Keshi. Ili nisiende na deni ya ukweni.
Ngoja nikuletee shemeji yako mwingine huyo hapa.
Kumbe wako wengi hata ukumbini.
Huyo hapo.
Keshi.
Simwambie toa.
Keshi. Keshi. Naomba mjumbe wetu mwingine sasa wa kwaya Upendo aongee kwa niaba ya kwaya.
Karibu mjumbe wa Upendo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nasema Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe hata ukatae kujibu atasifiwa. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya, ni kweli tunamshukuru Mungu kabisa kupata mwaliko.
Kabisa Yes.
Na kweli tumeufanyia kazi. Kwenye uongozi wa kwaya tumeweza kuripoti hela kashi 50,000.
50,000.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hizo ni keshi.
Ni keshi ya. Kibinafsi kabisa.
Yes.
Nilijitolea kutoa. Nina hela kashi ambayo nimekuja nayo tofauti na kwaya.
Yes.
Ili tusaidiane kwa maana na sisi tulisaidiwa. Hivyo nina 20,000 keshi kwa ajili ya watu wa. Amen.
Asante. Sasa kuna malkia wawili hapo mnapimishana. Huyo akitoa 5,000 ongeza 10,000. Ule naye anasema hivi, mubapatie maiki hapo wawili. Installateur iko. Dada anza kusema, beba kwa telefoni yako. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Asifiwe tena.
Amen. Mpatie ule dada.
Mbele ya kuongea ningeomba wifi yangu apite huku. Mama Mlasi.
Mama Mlasi. Wakati tunamsubiri Mama Mlasi, mpatie papa sema. Happy Gospel. Naomba Venasi ameenda wapi na karatasi yangu? Happy Gospel tunawaalika tafadhali. Happy Gospel. Happy Gospel, Happy Gospel tafadhali. Kama tuna mwakilishi aweze kuja. Yes, karibuni sana. Karibuni sana watu wangu wazuri. Safi. Jamani, uamsho makofi kwa Happy Gospel.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Asante.
Yes.
Kiingereza wanasema mwana wa ota kele nyongo.
Ndio, ibe nyachale ubandana masani.
Kabisa kabisa. Na nimeomba nitumie fursa hii kwa niaba yangu lakini pia nitumie pia fursa hii kwa ajili ya kualika wazee wangu.
Kabisa, Okay.
Staff ya upastori.
Ndio.
Nitaomba niwakaribishe huku mbele wakati naenda kuongea.
Karibu wachungaji wetu, karibu. Makofi mengi wa mwisho, makofi mengi. Sawa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hii kazi ni lazima tuifanye kwa utukufu wa Mungu.
Ndio.
Tumetoka nayo mbali mpaka tumefika hapa.
Kabisa kabisa.
Na katika kutumia fursa hii, mimi tu nitaruhusu
Yes.
wazee wangu watasema, alafu mimi nitawasindikiza, nitawajazia huko.
Bazee mseme kwa kidogo ili baba
Karibu, karibu mzee.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunasimama kama kanisa
Ndio.
Sekta ya 5
Kabisa.
Anayeongea ni mchungaji Mihezegwe Julius Diakre.
Yeah.
Kwanza ninawakilisha Seksio Bethsaida.
Amen.
Kwa sababu mnatuona madibisho Revera mchungaji ambaye ametupokea hapa
Ndio. Ndio.
na mjumbe.
Amen.
Kwa hiyo kwa niaba ya kanisa kama wazazi walezi wa kiroho na kimwili,
Ndio.
kanisa liko tayari kusapoti vijana wetu kwa njia ya maombi na kuwapa neno la Mungu kwanza. Makofi kwa Bwana. Watunze neno la Mungu.
Amen.
Pia baada ya hapo kanisa litaendelea kuwasapoti kwa shilingi 100,000. Basi bila kuponda muda, kwa niaba yangu nami ninawasapoti kwa shilingi 1,000.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli ofisi ya section ya Bethsaida imetoa 100,000.
Yes, tushatoa flash yenu
Na kwa kweli tumependa kwaya yetu Kwa kuwasapoti.
kabisa.
Mimi binafsi nimeongeza na mimi shilingi 20,000.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Asante. Nasi tunashukuru sana kipindi ambapo tulipata barua yenu ya kuja kufanya hafla kama hii siku ya leo hapa Beteli. Ilifurahi sana na ikaona vema tuweze kuwakaribisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ambaye ninaongea mbele yenu ndiye mchungaji mwangalizi wa hapa, naitwa kwa jina la Mtenga Lubembela, hilo ndo jina langu.
Ndio. Ndio. Asante.
Najua Bethsaida kabisa wananifahamu vizuri.
Yeah.
Na pamoja na hiyo tunaona kwamba si vema tutoke bila kuongea neno fulani, hata kama litaonekana kama hivyo, lakini lazima tuongee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa upande wa Beteli tutakwenda kuchangia 20,000.
Ndio. Asante. Sasa mchungaji, kwa sababu tuko Beteli, kwa niaba ya Beteli, ngoja tukuachie flash. Mtakuwa mnaangalia kwenye ofisi yenu ya kule juu, mwe mna enjoy zenu kule mnatuona. Barikiwe sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina langu wengi wanalifahamu.
Ndio.
Nilikuwa kwenye usingizi, nimeshtushwa
Ndio.
kwa sababu nimepokea mwaliko na saa 7 ya mchana nikiwa kwenye usingizi, nimetulia kwangu.
Ubarikiwe sana.
Niliposhtuka kusoma ni mwaliko wa Uamsho Kwaya kwenye hafla hii.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes. Amen.
Pamoja na hilo, kwa sababu Yesu anapenda watoto na mimi ndio kasisi wa watoto na wapende watoto.
Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu hiyo sikufikiri kwamba niache kuja, nifikiri nije na nitawasapoti Kile nilicho nacho kama shilingi 10,000.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ubarikiwe sana.
Lakini siku nyingine msifanye hivyo.
Yeah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sawa, asante. Sasa mimi nataka nijazie pale ambako wazee wangu waliweka, na mimi nijaze ile kidogo ile kidogo.
Yeah. Kidogo kidogo ya.
Sasa kwa ajili ya hawa wazee wangu tufanye hivi, tutafanya 30 kesh,
Yes. Okay. 30,000 keshi
70 baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
ili
Jumla tumepata ngapi?
100,000,
100,000, 200,000,
220,000,
240,000, 260, 270.
60, 70.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Asante.
Amen. Barikiwe sana mtumishi na Mungu awabariki pia wachungaji wetu wazuri. Tunaombea neema, tunaombea maisha marefu. Muendelee pia kutufundisha maneno ya Mungu. Sasa huko mbele tuna vijana wetu Happy Gospel. Natamani kuanza na nyinyi, lakini kama yeah, ngoja tuanze na dada yetu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa niaba ya mdogo wangu natoa shilingi 5,000.
Ni keshi. Wewe jamaa wa kupokea pesa njoo hapo. Shika hela hii hapo. Karibu. Twende tu, zote zinatufaa mmoja mmoja, lakini karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Kwa niaba ya mawifi zangu natoa 5,000 kesh.
Amen. Keshi. Okay. Barikiwe sana. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa niaba ya wifi yangu huyo hapa natoa 5,000.
Kwa niaba yangu.
Kwa niaba yangu mimi na watoto wangu 5,000.
Yeah.
Kwa niaba ya wadogo zangu watatu wangesogea hapa.
Wadogo zake watatu wakati wanasogea, naomba uwape mic watu wa Happy Gospel.
Okay. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Basi na kabla sijaongea chochote, napenda kutambua uwepo wa dada yangu Beatrice. Sogea mahali hapa, maana wote ni familia moja.
Dada mbele kwa pale. Haya, ngoja. Sawa, wakati Happy Gospel mtanisamea kidogo, tumalizane na familia. Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa niaba ya wadogo zangu hapa nawatolea 10,000 deni, lakini 10,000 ni keshi.
Deni. Haya, asante. Okay. Sawa. Niachie 10,000 ya keshi sasa. Unatenda nayo. Happy Gospel, naomba tupite hivi. Maana hizo mic zinazingua kidogo.
Yes.
Yeah.
Okay.
Karibu.
Nashukuru sana kumuona.
Yes. Hebu toa hai hizi hai.
Nashukuru sana kumuona Beatrice mahali hapa, lakini Febi, where are you Febi?
Okay. Hivi Febi yuko ndani naye? Febi si uje basi.
Ya samani, maana wote ni familia moja.
Tena huyo inawezekana alikuwa ananikimbia tu.
Ukisikia Happy Gospel.
Nilikuwa sijamuona mimi. Sawa. Na ni bora umeniletea huko mbele waje wenyewe. Ni sawa umewaleta huko mbele. Sawa kabisa. Je, mama wa huyo mtoto angemshika asije akadondoka.
Yes.
Sije tukaanza kwenda kwa makazi saizi.
Okay.
Haya, karibu.
Lakini pia jambo lingine niombe radhi kwa sababu mimi ni Mkristo.
Yes.
Kitu kimoja tu kinaweza nifanya nikakosea, lakini baada ya kukumbushwa na nikajirudia tena kwa kupanda madhabahuni na kofia, niombe radhi kwa ukumbi wote. Amina.
Basi, amina.
Asante sana.
Amina. Pole.
Okay. Wakina dada, mimi ni mwimbaji na ni mwalimu.
Kabisa.
Mimi Mimi naitwa David King. Na kama mimi ndo David King, mimi napendaga sauti nzuri sana eh.
Yeah.
Na niko na waimbaji hawa ndio waimbaji ambao nasimamia kwenye Happy Gospel. Nitawasapoti binafsi, lakini pia kundi la Happy Gospel litawasapoti. Nina imani kabla sijaingia hapa tayari kuna sapoti ilikuwa imeshatangulia.
Ehe.
Kwa hiyo tutasapoti tena, alafu mimi nitasapoti tena. Amina.
Amen.
Lakini Bwana Zube, mimi nitawatambulisha waimbaji wangu, si wanataka sapoti hawa? Nitatoa sapoti, nitawatambulisha.
Watambulishe.
Nitaanza na huyu dada. Huyu dada anaitwa Beatrice Medar.
Yeah.
Ni mwimbaji kwenye kundi la Methodist kule sekta namba 5, lakini pia ni mwimbaji binafsi. Nenda YouTube utamkuta kwa jina la Beatrice Medar.
Yes.
Ni mwimbaji.
Okay.
Au mnataka muamini kama ni mwimbaji?
Yeah. Sawa.
Yeah, nataka dada.
Yeah.
Niliyekuwa masikini, nyang'au kabara sifai.
Aya.
Yeah. Kidogo tu.
Dada wanatamani kuimba, si ndio? Eh? Aya, imba basi kidogo. Imba basi kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Niliyekuwa masikini, nyang'au kabla sifai, umenifanya wa thamani na kuniketisha mezani.
Ah, ishia hapo. Ishia hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh?
Okay, asante. Nafikiri mmemtambua, yeye ndio Beatrice.
Amen.
Nina dada mwingine anaitwa Febi Original.
Yeah.
Febi sogea please. Ni watu wangu, nitasapoti kwa sababu ni mwimbaji mwenzenu pia. Na yule mwenye kiu ya kutamani njia mojawapo za uimbaji nitafute, lakini pia kuna kiongozi James Mwene pale atakusaidia. Kwa sina hofu kuwatambulisha waimbaji wenzangu. Amina.
Sawa, amen.
Dada Febi, yoyote tu kidogo wakujue. Anaitwa Febi Original. Nenda YouTube utamkuta kidogo tu.
Yaani una waimbaji wakubwa hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo, kwa ajili ya mwalimu wangu naomba niimbe kidogo. Amesema yeyote tu.
Mimi napenda ile abechewa nini? Ile mimi ndo napenda ile.
Haya, ngoja tuende na hiyo.